Kutoka chuo cha ualimu Nakuru hadi kituo cha KTN ni Sharon Wekesa na shairi lenye mada chuo chetu na kusifu, mtunzi wake David Kahiho. Hadi tamati, makinikeni. Chuo chetu cha NTTC, chuo bora si bora chuo, mazingira yavutia, yapendeza kila wakati, nidhamu tunayo tele, malezi twapata ni thabiti. Chuo chetu chasifika, si kaskazini wala kusini. Masomoni twapasini, kufaulu ni ibada. Michezoni tunang'aa, kumeremeta tumekubali. Vipaji twapalilia, punde vinapochipukizi. Chuo chetu chasifika, si kaskazini wala kusini. Walimu tunao bora, sio bora walimu. Kuhitimu wamehiti, tajiriba wajivuniaka. Na saha wanakupe ako, wabaki umesanifika. Chuo chetu chasifika, si kaskazini wala kusini. Ukabila hatuna, utangamano twadumishia. Amani twaenezeni, upendo tunafanikishia. Dini hatubagu eko, shirikiana tuendelezea. Chuo chetu chasifika, si kaskazini wala kusini. Shukrani tele twatoa kwenu nyie KTN, kuendeza na kukuza Kiswahili imara nchini. Vipindi vyenu vya vuti, ubusara havibahatishi. Shirika hili lasifika, si kaskazini wala kusini. Watangazaji mnao bora, kustahimili lolote balaa. Dua twaombe ako, siha bora awajalieni. Sisi pete twawavika, kofia twawavulieni. Shirika hili lasifika, si kaskazini wala kusini. Kaditama twafika, vyetu virago twafunganya. Nakuru twarejea, Nairobi twawaaga. Sisi pete twawavika. Shukrani KTN. Asanteni.
Mtazamaji, shukran KTN. Bila shaka ni wanafunzi kutoka chuo cha walimu cha Nakuru, ishara kwamba kipindi cha Mwamba wa Lugha kinaanza rasmi, japo tumeanza kwa kulimatia, manake wanasema kwamba kawia ufike. Nasema kwamba karibu kwenye kipindi hiki ambapo leo tutaangazia mambo mengi kuhusu makuzi ya lugha ya Kiswahili ilivyo desturi. Kuwatambulisha wageni wangu mtazamaji ambao wamesafiri moja kwa moja kutoka Nakuru hadi jiji la Nairobi. Nikianza na mkono wangu wa kushoto mbali kabisa, bila shaka ni mwalimu ambaye ameandamana na wanafunzi. Karibu kwenye kipindi hiki, wafahamisha watazamaji jina na pia watambulisha wanafunzi wako.
Asante sana. Mimi ni Mwalimu Patricia M wa Chuo cha Walimu Nakuru. Leo hii nimekuja na wanafunzi wangu katika kipindi cha Mwamba wa Lugha. Aliye karibu nami ni Sharon Chebet, anayefuata ni Gibbon Obie Nyabicha na mwisho pale mkono wa kulia ni Laura Muhanyi.
Aha, Patricia M. Natumai ni Patricia Museveni au Magufuli au Mung'ou, naomba usitaje. Kwa hivyo karibuni kwenye kipindi hiki ambapo tutakuwa na kitengo kifupi cha Chemsha Bongo na pia maswali ya wanafunzi. Natumai wanafunzi wana maswali, mambo ambayo yanawatatiza katika makuzi ya Kiswahili. Natumai mu tayari kushiriki Chemsha Bongo. Nianze na nani? Akina dada wawili na jana dume. Nianze na nani? Nianze nawe. Swali la kwanza, manake nitawauliza maswali mepesi tu. Naomba utofautishe sauti guna na siguna kwa ufupi.
Naam, nashukuru kwa swali. Sauti, kuna tofauti kati ya sauti guna na sauti si guna. Kwanza kabisa nasema sauti guna ni sauti ambayo inapotamkwa hewa hukwaza katika sehemu za kutamkia, na sauti ambayo si guna hewa haikwazi katika utamkaji wake.
Kwamba sauti huzuiwa katika ala za sauti, ala za kutamkia, na kwenye guna manake kuna mgurumo fulani ambao unatokea unapozungumza.
Naam. Naam. Naam.
Mifano ya sauti?
Mifano
Aha.
sauti.
Binti, naomba utaje mifano.
Naam, asante sana kwa swali. Mfano wa sauti siguna, kuna sauti kama pa, ta na mifano ya sauti siguna.
Aha, guna binti, Naomba utaje.
Tuna sauti ba na tuna sauti da.
Bila shaka ni sauti nyingi, si hizo pekee.
Naam.
Nije kwako uliyeketi karibu nami, tunasema kwamba kiumbe huyu au kiumbe hiki,
Tunasema ya kwamba kurejelea ngeli, tunaweza tukasema ya kwamba kiumbe huyu.
unaporejelea ngeli gani
Ngeli ya awa kuonesha ya kwamba hiki ni kuonesha ya kwamba huyu ni mnyama labda.
na ni wakati gani utasema kwamba kiumbe hiki?
Kwa mfano. Na tunaporejelea kisarufi tutasema ya kwamba kiumbe hiki kulingana na kisarufi.
Amejibu inavyostahiki, nani atamtilia pondo?
Ningependa kusema ya kwamba wakati tunarejelea kiumbe hiki ni wakati kiumbe hiki hakina uhai, ndio wakati ambao tunaweza tukarejelea kiumbe hiki. Lakini wakati ambapo kiumbe huyu ana uhai, tunarejelea kiumbe huyu katika ngeli ya awa.
Aha.
Naam.
Bila shaka kiumbe hiki, iwapo ni mwamba, iwapo ni mti na kadhalika, na iwapo ni kiumbe katika ngeli ya awa, basi utasema huyu.
Naam.
Taja mfano wa kielezi cha nomino. Naja kwako, ulisema Chemtai ama nani?
Chebet.
Chebet.
Naam.
Kielezi cha nomino kwa ufupi.
Mfano wake.
Ehe.
Mifano ya vielezi vya nomino. Kwanza tuna Nairobi.
Aha.
Naam.
Wanafunzi werevu, Nairobi, Nakuru na kadhalika, manake ni kielezi cha mahali na pia ni nomino.
Naam.
Kwa ufupi, fafanua mbinu za kufundishia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo swali hilo nawarushia nyote, mtatoa hoja kuanzia mkono wangu wa karibu kabisa.
Na umesema ya kwamba tutaje, tufafanue mbinu za kufundishia lugha ya Kiswahili.
Fafanua mbinu za kufundishia lugha ya Kiswahili. Naam.
Kwa mfano, tunaporejelea labda aina za maneno, tunataka kufundisha aina za maneno na tuangazie nomino. Tutamwambia mwanafunzi ya kwamba ataje aina za nomino, pia atoe maana ya nomino, kisha tunaweza wapa maswali au zoezi la ziada, kisha utaangazia kazi hiyo kwa kusahihisha.
Naam.
Naam.
Na bila shaka mwalimu atahakiki majibu yenu. Mwanafunzi wa pili?
Naam, nikirejelea sehemu hiyo naweza nikajieleza kuhusiana na kufundisha ufahamu. Katika ufahamu, jambo la kwanza kabisa lazima mwanafunzi aweze kusoma ufahamu kwanza yeye mwenyewe ili aweze kuelewa kabisa. Jambo la pili, mwalimu aongoze mwanafunzi katika kupitia ufahamu wenyewe. Alafu wanafunzi watasoma wenyewe kimoyomoyo. Kisha baadaye mwalimu atauliza maswali kuhakikisha kwamba wanafunzi wale wameweza kuelewa ufahamu ule.
Naam.
Naam.
Mwanafunzi wa mwisho?
Naam, kurejelea fasihi, mwalimu ataanza kwa kueleza maana ya fasihi na kutoa aina za fasihi. Kwa mfano fasihi andishi na fasihi simulizi. Na pia kuwapa dhima za fasihi andishi na pia fasihi simulizi na istilahi za fasihi andishi. Na mwishowe labda kuwapa zoezi na kusahihisha.
Naam. Aha. Mwalimu Patricia Museveni, iwapo sikukosea, utahakiki vipi majibu ya wanafunzi?
Hivyo basi naona kuwa wanafunzi wameweza kuangazia sehemu zote katika ufunzaji wa Kiswahili. Japo ningependa kutia kielelezo zaidi katika sehemu hiyo ya ufunzaji wa Kiswahili. Mara nyingi tunatambua kuwa wale wanafunzi katika ufunzaji wa nyanjani hasa wanapitia matatizo mengi katika kuandaa na kuwasilisha mafunzo yao darasani, haswa katika somo hili la Kiswahili. Hivyo basi pale lazima mwalimu aweze kuwasilisha mada endapo anarejelea fasihi na kadhalika.
Naam. Endelea.
Sawa, pengine ni fasihi, yaweza kuwa ni mwalimu anarejelea swala la sarufi. Hivyo basi mwalimu endapo anarejelea sarufi, mfano nomino, ataelezea wanafunzi maana ya nomino. Kisha baada ya kuelezea maana ya nomino, ataweza kutoa mifano ya nomino. Atawauliza wanafunzi waweze kutaja mifano hizo. Kisha mwishowe ataweza kuwatathmini wanafunzi wake kwa kuwauliza maswali, yaweza kuwa ni maswali ya kimapokezi, yaweza kuwa ni zoezi.
Na mwisho kabisa katika hitimisho, mwalimu atafanya marudio na kutoa muktasari wa somo husika.
Na bila shaka mara nyingi wanafunzi huuliza maswali mbalimbali tu, ngeli ya maiti, ngeli ya mvua, sukari na kadhalika. Ni maswala yepi unadhani kwamba yanawatanza wanapokuwa shuleni?
Katika sehemu ya ngeli hasa kuna utata katika ngeli ya maiti. Wanafunzi wengine ama pia sisi walimu wakati mwingine tunachanganyikiwa endapo ni awa, kwa sababu wanaosema ni awa wanarejelea kuwa hasa ni kiumbe lakini ana uhai, anapewa hadhi yake ya mwisho. Na endapo ni katika ngeli ya izi ni vitu ama viumbe ambavyo havina uhai.
Aha. Wanafunzi je, maswala yepi mnadhani kwamba yanawapa kizungumkuti mnapokuwa chuoni? Manake wataalamu wameingia studioni, wangependa kuangazia, kuwapa majibu na kadhalika. Nikianza nawe.
Naam. Masuala ambayo kwa wakati mwingi huwa nyeti kwetu, tunaporejelea neno kama mvua, tunahitaji ngeli yake, pia maiti, mzoga.
Kwa hivyo mnahitaji ngeli, hamjapewa ngeli. Mlifunzwa kwamba ngeli ni gani?
Hatujapata ngeli kamili, hata mwalimu hajapata ukweli kamili.
Aha, iwapo ni ngeli ya EE au EZ.
Ndivyo.
Naam. Swala jingine?
Na mnaendelea katika upande wa ngeli, nimesema mzoga, maiti, jua pamoja na mvua.
Kwa hivyo mvua, jua, mzoga.
Ndivyo. Mzoga, mfu na maiti.
Shukran. Bila shaka mtapata majibu. Gibon, swala gani ungependa kuwauliza wataalamu ambao wataingia baada ya kitengo hiki?
Naam. Naam, kwa upande wangu sehemu ambayo inanitatiza sana ni sehemu ya usemi wa taarifa na usemi halisi.
Naam.
Kwa mfano tunasema mama alisema ni wakati wa kwenda kanisani. Hiyo ni katika usemi wa halisi. Sasa sentensi hiyo kuiweka katika usemi wa taarifa yanipa tabu sana kuweka katika usemi.
Usemi wako halisi ni upi?
Mama alisema, kunukuu, kuna nukuu alafu
Huo si usemi halisi. Naomba urejelee swali lako.
nasema hivi, ninapata tabu katika kuandika usemi wa taarifa na usemi halisi. Kwa mfano tuseme katika sentensi mama alisema, naomba uandike sentensi hiyo, ni wakati wa kwenda kanisani.
Naam. Naandika. Naam. Huo ni usemi upi?
Huo ni usemi halisi. Kuna kunukuu, una nukuu alafu.
Huu ni wakati wa kwenda kanisani, mama alisema.
Naam.
Ni usemi halisi. Kwa hivyo swali lako ni lipi?
Swali langu sasa, kuandika sentensi hiyo katika usemi wa taarifa.
Naam. Aha, unatatizwa.
Naam. Tatizo.
Kwa hivyo tutaangazia kwa kina. Mwanafunzi wa mwisho,
Naam, ningependa waeleze matumizi na ukanusho wa hali ya kwanza a. Pili, ukanusho, naam.
matumizi na ukanusho. Aha.
Wa hali ya kwanza a.
Mfano acheza, akimbia na kadhalika.
Pili, naam. Pili, ngali. Tatu, nge na ya nne ngeli.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo hali ya a, kisha kuna nge, ngeli na ngali.
Naam.
Natumai ni hayo. Mwalimu, nalo swala la mwisho la kuongezea.
Sawa, nina maswali mawili ambayo ningependa pia iweze kujadiliwa na wataalam. Swali la kwanza haswa ni kuelezea riwaya dhati na riwaya pendwa, maana ya riwaya dhati na riwaya pendwa. Kisha swali la pili lahusu msuko au ploti katika kazi ya fasihi. Swali la kwanza ni hasa kuelezea msuko msago na msuko kioo.
Msuko.
Msago na msuko kioo.
Aha. Bila shaka wataalam wamepata maswali yenu ambayo yatadadavuliwa kwa kina kwenye kipindi hiki cha Mwamba wa Lugha kwenye KTN. Mtazamaji, kumbuka una nafasi ya kuchangia. Nambari zetu ni 0719012311. Nambari nyingine mtazamaji ni 0719012955. Leo hii kitengo cha kwanza tumekuwa na wanafunzi kutoka Kutoka Nakuru, bila shaka ni chuo cha walimu.